Qala Allahu tabaraka wa taala, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote ni haki yetu na ni wajibu tukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila sekunde na dakika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika wakati wetu huu kwa kutujalia sisi leo ni miongoni mwa ibada waja wake ambao wameitikia wito wa kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa, tukakusanyika pahala hapa patukufu katika wakati huu mtukufu, wakati ambao na sehemu ambayo katika siku ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumuona yoyote katika waja wake muda kama huu akiwa akijishughulisha na lisilokuwa hili au anapatikana sehemu isiyofanana na hii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwafikisha kwa hilo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hali hizi kuwa ni zenye muendelezo. Nachukua nafasi hii pia kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye mengi ametufundisha, lakini miongoni mwa aliyotufundisha ni neno lake la wazi aliposikika akisema, innama ana rahmatun muhdatu, jueni kwamba mimi Muhammad mbele yenu ni rehma iliyotolewa bure na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hayo mawili, nichukue nafasi hii pia kuwahusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kwa wasia bora, wasia wenye thamani kulingana na nyasia zote tunazohusiana kila siku, lakini pia ni wasia usiochakaa, wasia usiopitwa na wakati, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, ndugu zangu, na kuhusieni na naihusia nafsi yangu, tumcheni Allah ukweli wa kumcha. Tujitahidini katika kila hali, katika kila sehemu, kwenye kila mazingira, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku tukiendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine. Ni wajibu wetu kabla ya kuswali rakaa mbili za Ijumaa tuhusiane, tukumbushane, tuambiane mawili matatu ambayo yatatusaidia katika maisha yetu haya ya mpito, lakini pia yatakuwa ni msaada mkubwa pale tutakaporudi mbele ya mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nimekuja na aya inayopatikana katika Qur'ani, Suratul Anfal namba 33, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa akituwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mapenzi yake na huruma zake na namna alivyotupa sisi kipaumbele, na akatamani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tufanikiwe duniani, lakini na hata akhera tukirudi tuwe ni wenye kufanikiwa, tuwe naye pamoja peponi. Alikuwa akituwaza sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia maneno haya, nami pia niona niyaseme leo kwa ufupi sana, ili tuondoke na hali ya kuwa tuna bishara ya mafanikio duniani na akhera kama alivyotutaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu alimwambia moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim Ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Haya maneno yanampa taslia, yanampa liwazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale alipomwambia Mwenyezi Mungu, usiwe na shaka kuhusiana na watu wako hawa, umma wako, Mwenyezi Mungu hawi ni mwenye kuwaadhibu, wa anta fihim, ilhali wewe uko ndani yao. Ma kana Allahu muadhibahum, haiwi na haiwezekani Mwenyezi Mungu akawaadhibu akawatia katika misukosuko watu wako, hali ya kuwa wao yastaghfirun, pale wanapofanya makosa wakarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtaka msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika watu wenye kukumbuka hayo na tukaishi katika hali kama hiyo. Nimekuja na aya hii kutokana na hali halisi ya ulimwengu, namna tunavyokwenda na kila mmoja namna alivyokuwa na wasiwasi wa maisha yake, na dunia kwa ujumla namna tunavyoona leo kinatokea hiki, kesho kinatokea kile. Inathibiti maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, ma min yaumin illa wa ma ba'dahu sharrun minhu, hakuna siku isipokuwa kesho ni mbaya zaidi kuliko leo. Ameyasema haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana pale tutakapokuwa tumemsahau tukamtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nafsi na maisha yetu, na ikawa si waja wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa msamaha na istighfari, tutakuwa kila siku tunaingia katika matata. Ndugu zangu Waislamu, nachukua nafasi hii baada ya kuihusia nafsi yangu turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa tafsiri walipoifasiri ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wameanza kuitizama aya hii kwa vyombo vilivyomo vya kilugha. Wanasema siku zote Mwarabu akisema ma kana, manake anakanusha kitu kisichowezekana kabisa katika hali ya aina yoyote iwe itakavyokuwa. Ukisikia mtu anakwambia ma kana fulanu liyasrika, manake huyo hawezi kuwa mwizi mahama kana, muda wa kutoka jua mashariki kwenda magharibi. Na ndiyo alichokutumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani na haitowezekani binadamu akapita katika majanga ya aina yoyote, si ya matetemeko, si ya vimbunga, sio ya njaa, sio ya umaskini na ufukara, sio ya maradhi, sio ya kukosa kazi, sio ya kukosa maelewano. Wa anta fihi, muda wa kuwa wamemweka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika vifua vyao. Na walipoitizama ile fihim, wameita ile fi kwa watu waliosoma lugha ya Kiarabu, hii inaitwa fi ya dharfia. Wenyewe wanasema dharfiyatun haliya, dharfiyatun makaniya, dharfiyatun zamaniya. Yani haiwezekani mtu akaadhibiwa na Mwenyezi Mungu muda wa kuwa katika hali zake zote amemweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, hali ya aina yoyote. Na nyinyi ni warevu, nikisema hali na kusudia nini? Kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali zako zote. Kwa mfano, hali ya umaskini, kuwa na Mtume. Ukipata, kuwa na Mtume. Ukiwa mzima, kuwa na Mtume. Ukiumwa, kuwa na Mtume. Ma kana Allahu yu'adhibahum wa anta fihi. Na katika mazingira ya aina yoyote, ukiwa msikitini, kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitoka hapa ukirudi katika biashara na kazi zako, kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa aina yoyote, kuna baadhi ya watu katika wakati huu wa kuabudu basi wanakuwa na namna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akiondoka katika ibada, akiwa katika wakati mwingine, wengi hapa naongea nao ni wafanyakazi wa sokoni, Mtume hawana haja naye tena, biashara zao hazitawaliwi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndiyo maisha yanayopelekea katika haya majanga mnayosikia kila siku. Leo kimbunga, kesho tetemeko, kesho kutwa corona, tusijui nini. Mwenyezi Mungu atuambia ma kana Allahu yu'adhibahum wa anta fihim. Nakuja na maneno haya kukumbushana Binadamu ni mwingi wa kusahau, binadamu ni mwingi wa mijadala, binadamu ni mwingi wa kujiona pale akipata, binadamu ni mwingi wa kusikitika pale anapokosea na kukosa. Mwenyezi Mungu anatutoa wasiwasi kwa kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, yaqulu maulakumul karim fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Imran aya namba 164, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Aya inaungana na ile tuliomaliza kusoma. Mungu anasema kwa hakika ameneemesha, na wanachuoni wanakwambia hii Kiswahili neno la kadimanna limekosa neno lake mbadala. Kiswahili hakina neno tafsiri ya neno manna, labda kwa maelezo mapana, nisikilize vizuri kidogo ili tuswali, lakini kwa sababu lugha yetu ni fupi tutaeleza kwa tafsiri. Laqad manna, mashekhe wanatuambia ameneemesha kwa hakika Mwenyezi Mungu ala almu'minin, kuwaneemesha waumini, idh, pale ba'atha fihim, alipowapelekea ndani ya maisha yao, ndani ya nyakati zao, ndani ya hali zao, rasulan min anfusihim, mtume anayetokana na nafsi zao, ni binadamu mwenzao, ni mtu wao, rafiki yao, wanaelewana. Mungu ameneemesha. Kazi yake kubwa mtume huyu, yatlu alaihim ayati, awasomee aya za Allah, wayuzakihim, awasafishe, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na awafundishe Qur'ani na hadithi, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kwa hakika hawa kabla ya ujio wa mtume huyu walikuwa wamepotea katika upotevu mkubwa wa wazi. Mwenyezi Mungu atuongoze. Nachotaka kuzungumza kwamba sisi kwa ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeingia katika kitu kinachoitwa minna, ambayo tumekosa Kiswahili chake, tunasema ni neema. Sio Kiswahili sawa sawa, minna kwamba ni neema. Kwa watu waliosoma lugha ya Kiarabu watakubaliana na mimi, kuna minna na kuna neema. Mwenyezi Mungu akusema laqad an'ama, akasema laqad manna. Nini tofauti ya minna na neema? Nisikilize vizuri hapa sasa tuswali. Neema Ni kila alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile ni neema. Ile fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wa amma bi ni'mati rabbika, neema ya Mola wako izungumze. Neema itaanzia kofia yako ni neema, kanzu yako uliovaa ni neema, kalamu ni neema, simu yako ni neema, watoto wako ni neema, kama mwanamme mkeo ni neema, kama mwanamke mumeo ni neema, nyumba yako ni neema, kipando chako cha usafiri ni neema, kila chako walichokupa Allah, ile ndio amma bi ni'mati rabbika fahadith, ile ni neema, sio minna. Neema ina ncha mbili, ima inaweza ikakunufaisha kama utaitumia vizuri, au ikakudhuru kama utaitumia vibaya. Hiyo ni neema. Wangapi tushapata kusikia habari zao kwamba sasa wao wamefungwa kwa sababu ya watoto wao, wako majela kwa sababu mtoto ni neema, sometime inakuwa ni sababu ya wewe kufungwa. Wangapi tushapata kusikia wamejinyonga kwa sababu ya wake zao? Wengi tu mnasoma katika gazeti, katika maredio mnasikia, mnatizama na kusikiliza kwenye ma TV, kwa sababu mke ni neema. Kuna watu pia wamepata matatizo kwa sababu ya elimu zao. Ilmu imemtia katika msukosuko mkubwa. Alikuwa ni daktari mkubwa, lakini kaitumia vibaya elimu yake ya udaktari. Leo hii yuko jela kwa sababu elimu ni neema. Wa halumma jar, na mifano ni mingi, muda hatuna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni minna, sio neema. Kwa nini? Yeye ana ncha moja tu. Mtume yeye ananeemesha tu, ananufaisha tu. Mtume yadhuru. Haiwezekani mtu akawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika matata. Ndio ile alilosema kule, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa lugha fupi tunaambiwa neema zote alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki yetu tukazitumie kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una kofia yako, basi kabla hujaimiliki imiliki kwa utaratibu anaotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni minna kwako. Unataka kuoa, kabla ya kuoa kwako na kwenda kuzaa watoto wako, utaratibu ni ule ule aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukikosea kidogo tu, madhara matupu katika ndoa yako. Biashara zako ili zineemeshwe, zipakaze ni minna ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad manna Allahu ala almu'minin. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Tumshike Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii. Leo hii ukisikia maswahaba wamefanikiwa na waliokuja baada yao wamefanikiwa kiasi hata Mwenyezi Mungu amewataja wenzetu kwenye Qur'an. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Shuf hadha, shuf hadhihi al-aya. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Mwenyezi Mungu anawaambia maswahaba wazi, fa in amanu, kama watu wataamini, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano ule ule mlioamini nyinyi maswahaba, wakina Abubakaru, wakina Umaru, wakina Uthmanu, wakina Ali, wakina Hudhaifa ibn al-Yaman, wakina Muadh bin Jabal na wengineo, watu wa Magomeni, kama wataamini kama mlivyoamini nyinyi, fakad ihtadau, na wao wataongoka. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Unadhani waliamini vipi? Waliachana na kila chao, wakajibadilisha, wakaishi kwa namna anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa ni binadamu kama sisi, wana fikra zao, wana mipango yao, wana rai zao, wana maisha yao, wana kila kitu chao. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kitu akakiacha nyuma ya migongo yao, wakampokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yao, wakaishi namna alivyowaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akawaambia maneno hayo, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu Ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi taurati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja. Ni aya ndefu inaeleza maisha ya binadamu kama sisi waliompokea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Laiti tungekuwa darasani tungeeleza kila kilichomo hapa, lakini kiufupi aya hii inaeleza watu waliokuwa na maisha yao wakayabadilisha, wakayaacha, wakaja na maisha aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hao. Kuanzia leo, tangu tukiamka, hebu jaribu kuamka namna alivyokuwa akiamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi alikuwa akiamka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya nini? Unajua jambo hili? Maneno gani alikuwa akisema mara tu usingizi ukimkatika na sasa anataka kuinuka kitandani? Kafanya hivyo. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapiga mswaki anashika kwa mkono gani? Kafanya hivyo. Ilikuwa anasema maneno gani? Kafanya hivyo. Vipi anapokwenda kuoga chooni anaingia kwa mguu gani na maneno gani? Kafanya hivyo. Akitoka anafanya vipi? Kafanya hivyo. Namna anavyotaka kula alikuwa akila kwa mkao gani? Kafanya vile. Ndivyo walivyokuwa wenzenu, wakafanikiwa wakafika pale. Qur'ani yote ikastashhidi ikawaeleza wale kwa namna mbalimbali na wakafanikiwa, ile hali walikuwa wachache katika kila aina ya mapambano. Maswahaba walikuwa wachache, lakini walionekana wengi. Misdaki maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, qad kanat lakum aya fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlaihim ra'yal 'aini wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mukamala almutabaa li rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tushikane na kile alichotuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam pasi na kukipembua kwa namna ambayo nasi tufike pale walipofika wale waliokuwa karibu naye katika maswahaba na tabi'in na salihin wa siddiqin wa shuhada, ambao Mwenyezi Mungu anasema wa hasuna ulaika rafiqa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyiduna Umar al-Faruq wa sayyiduna Uthman ibn Affan wa sayyiduna Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم يا ربي إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا ومن معنا وما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا الآخرة. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا أكبر. Allahu Akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah.